Ali Suleiman, Suleiman Ali Ibrahim, Weda Yohanes, Abdiralom Teklezik anaipenyeza pasi nzuri kweli kweli, mwamuzi asema twende. Atapitia wapi? Msitu wa watu. Nafasi sasa ile nzuri kwa Somalia. Oh, cheza vizuri kabisa defender yule. Vinginevyo ilikuwa ni hatari bado. Solomon mimina cross ndani kule. Cheza Mohamed Ali. Wanarudi tena Eritrea. Acha tushuhudie hii. Anakia Tekle Michael. Anaondosha pale Ali Muhammad. Abdulrom Tekle ameutoa nje. Nafasi sasa kwa Somalia. Vijana wa Somalia wako fiti kweli kweli na wanacheza kabumbu ya kuvutia. Wanakwenda kurusha sasa. Omar Sharif Kale hapana, na wanacheza na wanaanzia barazani huku Captain Ahmed Said, Yunis Abdul Razak Farah jaribu kutambaliza pembeni, Abdulaziz. Wanarusha tena vijana wa Somalia na mrushaji ni mlinzi wa kushoto Yunis Abdul Razak Farah. Abdunul sasa anajaribu kumfinya mtu, ngoma inakataliwa. Eritrea anajaribu kuangalia watapita wapi. Nyota huyu Ali Adan Muse amekuwa msumbufu sana akisaidiana na Omar Abdullah Muhammad, na wanarusha Somalia. Omar Sharif, mwamuzi asema ni goal kick au vipi? Hapana, mwamuzi anaamua tofauti na Philemon Semere. Anaona kama mwamuzi amewaonea hivi, anasema ichongwe kona kwa vijana wa Somalia, wataweza kuitumia hii. Na yuko pale Omar Abdullah Muhammad na mguu wake wa kushoto ni mzuri sana kupiga, na ameanza fupi. Omar Abdullah jaribu kuweka ndani kule, kona nyingine tena. Ulala, vijana wa Somalia wanapeleka presha kubwa sana kwa Eritrea. Mpigaji wa kona ni yule yule Omar Abdullah Muhammad. Mara hii atapiga moja kwa moja na mwamuzi msaidizi nambari 2 akamwambia Jose Jose. Kulikuwa na mtafaruku langoni pale, wanavutana mastraika na walinzi. Ni nafasi hiyo kwa Somalia. Omar Abdullahi weka ndani kule, oh, cheza goalkeeper, fantastic save. Ni kona nyingine tena. Mari, what a super save. Goalkeeper Kibron Solomon ile ishaanzwa tena. Omar Abdullahi, goal kick. Awe. Hehehe. Ilimiminwa nzuri kabisa, alikwenda juu kucheza kichwa kile. Ahmed Said, team captain wa Somalia, alikwenda hewani kaganda sekunde hata tatu pale zimefika, akapiga heda nzuri sana, goalkeeper akaifuta ile Kibron Solomon Haile. Eritrea sasa wanajaribu kwenda mashuti ambayo amelenga lango, 1 kwa Somalia, 0 kwa Eritrea. Na yale ambaye hajalenga lango, shots off target 4 kwa Somalia, 1 kwa Eritrea. Kweli kweli huyu naweza sema warusha Somalia, na yuko pale Yunis Abdul Razak Farah.
Ahmed Said, Mohamud Ali Muhammad jaribu kumtafuta huku Abdulaziz Yusuf anaokea Solomon, anaokea pembeni sasa ile Mbarak Khalifa, Abdulaziz katikati pale Hassan Abdinur, piga pasi ndefu, pengine ataiwai ile Ali Aden Musa ameiwai sasa ndani ya penalty area ametumbukia. Ali anajaribu kuitoka pembeni huko, hamna kitu. Tekle Michael Robel piga pasi ndefu kumtafuta Sulemani Ali. Umiliki wa kandanda asilimia 57 kwa Somalia, 43 kwa Eritrea. Yunis Abdul Razak Farah Abdulkadir anaondosha Ahmed Said. Somalia leo wanacheza vizuri kweli kweli, na sio leo tu, toka mashindano yameanza. Ferdinand Chacha huyo mwamuzi msaidizi nambari 1 yupo chini Ali Aden Muse, na anakwenda kupigwa free kick akiachiwa Hassan Abdunur. Hassan cheza fupi na sasa na Mohamed Abubakar. Hassan tena bado anao vijana wa Somalia. Hassan Abdunur, Omar Sharif anaamua kuanza barazani huku kwa goalkeeper Saidi Aweis. Yunis Abdul Razak Kifara. Faraha tena anaangalia kuna mchezaji yuko chini. Somalia wanatoa fair play kwamba yuko chini. Yule ni Abel Solomon. Alianguka Abel Solomon wakati wanawania mpira ule na Yunis Abdul Razak Farah. Angalia kichwa hicho cha Ahmed Said, kwenda kusave vizuri sana, ni super save ya Kibrom Solomon Haile, goalkeeper wa Eritrea. Mwamuzi anatoa maelekezo sasa pale kwa Mbarak Khalifa kwamba rusha kwa mtindo wa fair play, kulipa uungwana, na uungwana ni vitendo. Amefanya hivyo striker yule Mubarak Khalifa. Goalkeeper Solomon Haile Michael anamwekea vizuri sasa Abdulkadir Ahmed Said. Abdulrahman anajaribu kumiliki, mwamuzi anasema amechezewa foul. Nyote ile Muhammad Abubakar Muhammad Said Muhammad Ali Muhammad, 0-0 Somalia dhidi ya Eritrea. Mchezo muhimu huu wa kundi A na ni wa mwisho kwa timu zote mbili. Yuko chini Robert Tekle Michael, kadi ya njano kwa Omar Sharif. Vijana wa Eritrea sasa anatafuta namna ya kuingia. Sio foul Omar Sharif, anaitwa pale Ali Suleiman pamoja na Muhammad Ali Muhammad, yupo chini, toa maelekezo kwa mwamuzi pale Anthony Ogwayo. Vijana wa Eritrea akiwa na alama 6 na vijana wa Somalia wana alama 4. Abdulrahman Wede Yohanes Semere anacheza vizuri. Yosef Piromesa toka ule warusha Somalia. Mechi na ushindani mzuri sana. Abdulkadir Said Abubakar cheza na Ali Muhammad, anaangalia gawe wapi pande. Sharif Omar yule weka kwenye deep freezer. Kijana yule Semere Filimon Tumuzik, Semere Filimon ameutoa nje. Hakuna wanachohitaji zaidi ya ushindi vijana wa Somalia. Wakati kwa upande wa Eritrea, hata kama watapata suluhu itakuwa ni faida kwao, manake tayari wana alama 6. Nafasi nzuri sasa, Solomon cheza goalkeeper Said Away yani. Wanajipanga tena Eritrea, ameshatumbukia ndani ya penalty area. Solomon ameenda upande wa kushoto kule, anamwekea Welde Yohanes, anawekea Tumzik, anawekea sasa Tekle Michael, cheza Welde Yohanes, cheza goalkeeper Said Awais, weka acrobatic nafasi nzuri, Mubarak, mpira bado kwa bado, cheza goalkeeper offside. Angalia hii, Ayub alipiga ile goalkeeper akaupeka, akaucheza mpira ule. Mwamuzi asema ni foul. Mashabiki wa Eritrea nao wameliamsha dude leo uwanjani. Mambo ni moto jukwani, mambo ni moto. Abdulkadir Said Abdulaziz anacheza leo bwana. Matokeo yoyote yatakayopatikana uwanjani ndo hayo hayo jukwani. Malijendi wanaelewa, malijendi lijendi, wakitoka 0-0 jukwani 0-0.
Timu moja ikishinda jukwani haijashindwa kule jukwani, lazima kuna suluhu au sare kule kwa moto sawa sawa. Utaona tu, subiri uone. Walde Yohanes anamwekea Solomon. Solomon anagongea na Mbarak Khalifa. Khalifa sasa ndo huyo, jaribu kuweka ndani kule, control vizuri sasa. Abdunur Hassan anamwekea katika njia Abdulaziz Safimayo, anakwenda kucheza pale ni Abel Okbai Solomon, anawekea sasa yeye Solomon sasa mimi cross ndani kule, pangua golikipa, kona awe cross murwa sana, chocolate ile, na ilikuwa inakwenda ndani, golikipa angezembea tu angesikia kilio chui chuma kambani. Mwamuzi anawatuliza pale kwamba doze doze vijana. Ni kona sasa kwa Eritrea, wekwa kona ndani huku, cheza Semele. Semele ameshaingia tena kwa nguvu, defender yule wa Eritrea. Wanapoteza mpira, ameshatoka. Kuna mchezaji analala chini kule wa Eritrea. Mashabiki ni wengi sana, na katika mashindano haya ukitoa wenyeji Uganda, timu ambazo zina mashabiki wengi ni Somalia na Eritrea. Inadhihirika jukwaani kule watu ni wengi, lakini wengine bila shaka pia wanakuja kutazama mechi ya pili ya siku ambayo ni ya mwisho pia kwa kundi A, Uganda the Cranes dhidi ya Djibouti. Uganda tayari wameshakwenda nusu fainali. Djibouti nao wanayo nafasi kwa sababu wana alama 4. Ili kundi si mchezo, timu tatu zote. Angalia mashabiki wa Eritrea walivyokuwa wengi, mkusanyiko pale, ile niliyokuwa nakwambia jukwani, suluhu au sare ndo hiyo. Malijendi, malijendi, malijendi. Haya, Yobu Welde Yohanes, Yobu tena Welde Yohanes ajaribu kupenyeza na kataa vizuri kabisa Ali Muhammad. Semera anaanza na goalkeeper wake Solomon Kibrom Haile. Joseph 0-0. Abdunur sasa Hassan jaribu kupiga pasi ambayo haina mpango wowote. Sasa ni Filimon Semere anamwekea vizuri Joseph Mebrahat Solomon Abel anamwekea Suleiman Solomon, ameshaingia ndani, anauacha mpira nyuma. Yunis Abdul Razak Farah anapoteza Solomon sasa, mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anawatuliza pale.
Anthony Ogwayo kwenda kumfokea pale Mohamed Ali Mohamed kwamba kijana na kutaka ucheze football, acha janja janja. Mahmud Ali Mohamed anajaribu kuweka upande wa pili kumtafuta Abubakar Mohamed. Wana forward Tekle Michael Khalifa anapoteza. Yunis Abdul Razak anajaribu kupenya vizuri, mimina kosi kubwa kabisa, haina mpango, wanarusha Eritrea. Abdulrahman anamwekea pasi nzuri, inaitwa sindano. Yosef Solomon, Solomon tena, nipe nikupe. Solomon anamtafuta Khalifa Abdulkadir, cheza vizuri. Hassan Abdunur, maridadi sana hii. Mohamed Abubakari Mohamed penyezea vizuri sasa. Omar cheza goalkeeper, alikuwa anaingia pale Omar Abdullah Mohamed, huyu ndo aliipa Somalia pointi 3 kwenye mchezo dhidi ya Burundi. Kibroni Solomon Haile, na alama moja wakaivuna pia kwenye Suluhu na Djibouti, wanazo 4 wakati Eritrea wanazo 6. Shindi mara mbili, wanapoteza mchezo mmoja. Wanakwenda sasa Somalia. Omar Abdullah Mohamed, Omar apiga kibao kile, cheza goalkeeper. Suleiman anamchezea vizuri, Mbaraka anakia tena, Katamu Hamud Ali Mohamed. Salia sekunde tu kufika 45 kipindi cha kwanza. Rua Tekle Michael jaribu kuangalia, piga pasi na Ebrolom, potezana. Abdinur Hassan cheza na Ali Mohamed, defender anajiamini kweli kweli. Dakika 2 zimeongezwa kukamilisha 45 kipindi cha kwanza. Ali Suleiman, Robel Kidane anakia tena, Robel Kidane shindwa kuwahi, mpira umeshatoka. Jaribu kuweka pasi nzuri sasa, Suleiman offside, yupo chini striker yule Ali Suleiman Ibrahim.
Angalia pasi hiyo, ni offside, very close, kumebana hivi, lakini amezidi kidogo kweli kweli, kidogo mno. Manake upande ule wa kulia kuna mtu kama alitaka kuua offside ile. Goalkeeper Said Aweis Ali amekuwa na kiwango kizuri. Zile dakika mbili za nyongeza ndo hivyo zimemalizika, nasubiriwa Anthony Ogwayo, referee kutoka Kenya, Ali Muhammad, Hassan Abdinur. Pambano umemalizika kwa dakika 45 za kwanza. Huu ni mchezo wa Cecafa Senior Challenge Cup, timu zote mbili zikiwa na nafasi ya kwenda nusu fainali. Hata hivyo ametoka suluhu katika dakika za kwanza hizi, Somalia dhidi ya Eritrea. Imekuwa ni mechi nzuri yenye ushindani, tangazwa soka safi sana hapa, timu zote mbili zikijitahidi kutengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku hakuna hata mmoja ambaye alibadili nafasi kuwa goli. Na tunakwenda kusubiri dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, nani atapata ushindi? Imekuwa ni mechi yenye mvuto sana.
Haweenka Soomaaliyeed SWDC ma ahan SWDC organization shaqadiisuu leeyahay, laakiin midaan mid naga dhexaysa waaye oon ku haminayno in goolkaas aan gaarno. Waxaan lagu gaari karaa haweenka Soomaaliyeed oon kala lahayn, maxaa tirahdaa, civil society iyo baarlamaanka. Inta fadhido saasaan u qaybsannahay. Civil society waxaa ah gabdhaheena ganacsatada, waxaa ah gabdhaheen, maxaa tirahdaa, caafimaadka. Cid kastaba oon qoray haysan waa waxa waaye dowlad ma ahan, bulshada rayidkaa la yidhaah. Inteenan kaleeto, inta kale dowladda noo anay, waxaa masal noo ah gabdhahan. Waxaan rabnaa marka laba shay inaan kala sheegno: 2016-dii iyo 2021-ga maxay ka duwanaanaysaa, ama 20-ka oo gabdhaha xildhibaanada raba in lasoo doorto. Waxaan rabnaa marka u horeyso waxaan ogolaanay dastuurka uu sharciga koowaad xuquuqda gabadha Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed uu siinayaa in la doorto, waxna dooran karo, asagan la dooran karo, inuu wax dooran karo. Taas waxay kutusaysaa xornimada jirto oo ah muwaadin Soomaaliyeed la yiri, lama dhihin gabadha lama dooran karo, waa la dooran karaa. Marka hadda waxay taagan tahay meeshaan muwaadinka, maadaama qodobkaas aan ka haysano. Tan labaad oo haddana lagu leeyahay qofka xuquuqda wuxuu u leeyahay in uu xisbi galo, in, maxaa tirahdaa, uu urur galo,